Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea namna ya kutengeneza mzinga wa nyuki. Ni mapishi mazuri sana na yako bomba sana na utapenda. Ni ziko softi na tamu tamu sana kweli kweli tena wapenzi. Basi kama hujawahi kusubscribe, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Basi kwa kutumia vipimo vyetu nimetumia unga wa ngano vikombe viwili, nitatia na hamira kijiko kimoja kikubwa cha chakula, nitatumia na maziwa ya mtindi vijiko viwili. Kama unavyoona hapo mimi natumia kijiko hicho, na nimetumia sukari vile vile kijiko hicho hicho, nimetumia vijiko viwili kama unavyoona hapo mimi nafanya. Na nitatumia na siagi ambayo ni kijiko kimoja, lakini nimeijaza sana kijiko hicho kama unavyoona. Hivyo ndo vipimo nilivyotumia mimi. Nitachanganya kwanza, halafu nitatia na maji. Kama unavyoona hapo nitatumia maji nusu kikombe. Yaani nimetumia nusu kikombe tu baada ya kutia vitu vyote vile, kwa sababu najua nimetia maziwa ya mtindi. Kwa hiyo maji yametumika nusu kikombe na nimepata wepesi kama huo unavyoona hapo. Na nimependa unga wangu uwe mwepesi, sikutaka kuutia unga, kwa hiyo ili ziwe softi na kama unavyoona na kama utakavyoona baadaye zitakavyokuwa. Kwa hiyo nimeukanda vizuri, halafu nitauacha hapo, nitaufunika kwa muda wa nusu saa. Kama unavyoona hapo nitauacha upumzike nusu saa. Basi nimetumia na hizi cheese aina ya triangle, na unaweza kutumia cheese aina yoyote ambayo wewe mwenyewe utapenda. Utaikata mapande mapande kama hivyo unavyoona, vipande vidogo vidogo. Nimetoa vile vikaratasi alafu nimekata moja, nimetoa vipande vitatu. Kwa hiyo baada ya nusu saa unga wangu umeumuka kama hivyo. Kwa hiyo nitaurudisha, na umezidi kuwa soft kabisa na uko mlaini sana. Kwa hiyo hapo nitaurudisha, unaona unga wako ulivyokuwa mlaini sana kama hivyo. Mashallah, unga mlaini kweli kweli tena sana. Sasa lakini nataka kukamatia mkononi, kwa hiyo nimebidi nichukue unga ngano kidogo nichanganye ili niweze kukamatia mkononi. Usije ukatia unga mwingi, ni kiasi kidogo tu ili uweze kushika mkononi unga wako wakati wa kutengeneza viduara vyako. Basi kama unavyoona bado uko soft sana, lakini hapo unakamatika vizuri, na utachukua ile cheese utafanya vipande vidogo vidogo kama hivyo, viduara vidogo vidogo na kusudia, halafu utaweka katika sehemu yako utakaochomea. Nitaonyesha na hiyo nyingine ya pili. Vile vile utakata tena vipande, utakisia, lakini kama utakuwa huwezi kukisia, unaweza kutafuta kitu chochote ukausukuma kama chapati mnene mnene, alafu ukakatakata kama vile unavokata nani hii vileja, alafu ukatia chizi yako. Basi baadaye kama unavyoona nimetumia hiyo pani yangu ya kuchomea, nimeipaka mafuta na unga kidogo. Kwa hiyo vile viduara vyangu nitavipanga staili hiyo vyote mpaka nitamaliza, na katikati nitamalizia vile vile kutia kama hivyo. Ila mimi nimefanya sio vidogo sana, lakini ukifanya vidogo sana vitakuwa vingi zaidi. Na hiyo size ambayo mimi nimefanya, nimetumia pani mbili, kubwa na ndogo. Na hapo nilipaka maziwa, nilichukua brush nikatia maziwa juu, nikapaka paka, alafu nikatia na ufuta wangu mweusi juu. Lakini wakati napaka maziwa nilisahau kuwasha kamera, mtanisamehe wapenzi wangu. Na hapo tayari nimeshapaka na nimeshatia na ufuta, na hiyo ni tray, ni pani ya pili hiyo ndo zimeumuka kama hivyo. Kwa hiyo ina maana nimetoa nyingi, nimechoma sehemu mbili. Kama unayo sehemu kuchomea moja, unaweza kuchoma sehemu moja. Basi nimeenda kuziweka jikoni, nimewasha moto 180, nimewacha ziive kwa moto wa saizi kama vile ninavyochoma keki, na mashallah zimeiva vizuri na nimezichoma zote, na hiyo ni ile ya pili. Kama unavyoona na zenyewe zimechomeka vizuri. Basi nimepaka paka mafuta kidogo na nitaziacha hapo zipoe kabisa kabisa. Baada ya kupoa kama unavyoziona, mashallah mashallah, ziko soft kabisa na ni nzuri sana. Tena wapenzi, ni tamu sana. Unaona zilivyoiva, zimeiva mpaka nyuma huku, ziko soft na zimeiva vizuri.
Unaweza kutia kwenye sufuria na zikaiva vizuri kama hivyo. Basi hapo tutachukua maziwa yetu mazito. Nitatumia maziwa ya Condex Milk ambayo mimi nimependa kutumia, lakini unaweza ukatengeneza shira kama vile ya kaimati ukamwagia juu kama hutakuwa hupendi haya maziwa, kwa sababu wengine hawapendi maziwa. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza hizi hizi ukatengeneza alafu ukatia ile shira yako juu kama unavyoona mimi namwagia hapo kwenye ninavyomwagia hayo maziwa mazito. Na wewe shira yako utafanya hivyo hivyo, utamwagia juu tu hivyo. Lakini walaji wangu mimi wanapenda haya maziwa, na ndio maana nimetia haya maziwa mazito. Mashallah, ni nzuri sana na ni tamu sana. Na nitakuonyesheni jinsi ilivyokuwa softi na ilivyoiva vizuri. Na hiyo ni ile ya pili, pia nimetia maziwa mazito kama hivyo unavyoona. Basi hapo tayari zimeshapoa na nimeshatia maziwa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo nitakata moja, tutaiangalia jinsi ilivyokuwa imeiva mpaka ndani. Raha ya mapishi uonyeshe jinsi gani imeiva. Basi hii mashallah imeiva na iko soft kabisa kama keki tuseme, sijui jamani, sijui niseme vipi, nyinyi wenyewe mtaamua wapenzi kuiita vipi hii. Lakini iko soft kabisa na iko nzuri na ni tamu kweli kweli. Na kama unavyoona chizi haijavurugika, imetulia pale pale katikati. Tena ni tamu sana. Basi asanteni sana kwa kuangalia mapishi yangu haya kama unavyoyaona. Soft, umeona ilivyokuwa soft. Basi usiache kusubscribe na kuweka like kama utakuwa umependa. Asante sana.